Kwa sababu niliwaambia kuna mambo lazima niseme, ndio hizi nimeandika hapa. Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa William Ruto knows he is going home. And the reason why he is going home is because we are applying the very same medicine he applied in 2022 to become president. William Ruto rode on the back of a slogan to become president. He was just singing Hustler and bottom up. Sisi tumekuja na yetu ya 2027. Nasema tu William Ruto one term. William Ruto one term. Nilisikia akisema ati the bar has been raised. When was the bar raised? When was the bar raised and by whom? Wewe uko hapo ndani kwa sababu ya slogan. Slogan ziliisha lini? Atuambie. Atuambie. Na ile kitu mimi najua, Wakenya wameelewa ajenda yetu. Ni yeye ndio mslow. Yeye ndio amebaki. Yeah. When we speak about the software issues of this country, a return to constitutionalism, a return to the rule of law, a return to equality, Kenyans have understood. We just have one person with a PhD, but he's slow. Hajashika, bado anakaa akituuliza, "Oh, ajenda yenu ni gani?" Nyinyi vijana, mumeona nilikuwa nimewaambia, inauma sana because I have been in your space. Umesoma university, umemaliza miaka 10, unatama kukitafuta kazi, alafu unasikia ati barua za TSC zinachukuliwa, badala wafuate mfumo wa TSC, barua zinauzwa. Kwanza wanachukua wanapea wabunge, alafu wanauzia watu. Sasa kwa mfano, wewe kama umemaliza KU 8 years, 10 years ago, bado unafikiria ati kuna meritocracy pale kwa TSC, unangoja barua yako, na wamechukua mabarua wamepatia MPs, na MP mwenyewe anauza, na kwenu lazima muuze hata mpaka shamba ndio mpate hiyo 400,000 mnataka. When I talk about meritocracy, Wakenya wamenielewa, imebaki mmoja tu na PhD ambaye ni mslow, haelewi. Yeye anakuja hapa Nairobi, anapiga sherehe, anaweka pale KICC kama hii. Kipindi ameita watu hapa ati amebeba mtoto aseme ati SHA ilimlipia. Mimi najua wakati William Ruto alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya afya, alituambia tukipitisha zile sheria tatu ambazo alikuwa ameleta pale bunge, matibabu itakuwa bure, mambo ya harambee ya kuchangisha pesa ya hospitali zitaisha. Nilimwambia juzi, kwa sababu alikuwanga mhubiri, mchungaji, tunataka ashike Biblia na asituambie mambo mingi ati sijui watu wangapi wamejiandikisha kwa SHA, sijui hospitali ngapi zimeandikisha kwa SHA. Ashike Biblia aseme harambee za kuchangisha watu kwenda hospitali zimeisha. Hapo tutajua SHA inafanya kazi.